Leo kesho umesikia mimi nimeondoka kwenye hii dunia kwa sababu yako wewe, utajisikiaje? Na nikaacha watoto wangu wadogo kama hivi. Ungekuwa basi hata mstaarabu. Eh? Mbona hilo swala ni la kawaida tu wanaume kuwa na wanawake wawili wawili? Lakini huwa watu hawaishi hivi. Hautuishi ili mmoja kufaidika mwingine kuumia, sio hivyo. Mimi naumia, mimi nazalilika, napewa misaada na majirani wakati mume wangu yupo kwako. Hebu fanya basi unisaidie kama binadamu mwenzio tu ambaye unaweza kukutana naye njiani akahitaji msaada na ukamsaidia. Nisaidie watoto wangu wapate kumuona hata baba yao, warudishe furaha yao ya zamani.
Nisikilize. Kukuahidi kama mimi nitaachana na Mapunda, hilo swala haliwezekani. Ila kwenye swala la kuhusu hawa watoto nitamsisitiza. Akiweza sawa, akishindwa hiyo ni juu yake. Lakini kukuahidi kama nitaachana naye, hilo swala litoe kwenye mawazo yako. Kila mtu na riziki yake dada.
Sawa. Unanichekea? Kwa unaona umenikomoa, si ndio? Sidhani hata kama Mungu anafurahia hicho unachokifanya.
Za hapa kama unavyoziona shemeji, hazieleweki nzuri, hazieleweki mbaya, yani tupo tu hapa tunaishi.
Watoto hawajambo?
Watoto nashukuru Mungu hawajambo.
Vipi kaka hivyo?
Saa hizi kakako umkute hapa, yule akirudi nyumbani labda kuja kubadilisha nguo tu, tofauti na hapo basi hamumuoni moja kwa moja.
Kwa hiyo bado hali ni ile ile, hakuna kinachobadilika.
Tena naona taa ya zamani afadhali. Sasa hivi kasi imeongezeka, tena imeongezeka vibaya mno.
Kiukweli ndugu yangu yule amebadilika sana, na sio kwa upande wako tu, hata kwa upande wetu sisi hapa nyumbani. Mwanzo alikuwa ni mtu mzuri, akitoa ushirikiano, na sasa hivi nadhani kamuita labda ndugu yangu, kuna jambo moja mbili tatu, naomba tushirikiane. Anapita huku, anatokea huku, anapita huku, anatokea huku, yaani haeleweki. Kwa hiyo hilo swala sijui hata nini ambacho kimemkuta.
Shemeji, mimi nataka nikwambie kitu. Mimi huu mji umeshanishinda.
Mke wangu, asili ya sisi Wanyangalio tuna maneno yetu ambayo tunayatumia au tuna lugha zetu tunazitumia boza hiyo.
Abe.
Asili kwetu kule tukiamua kuvua ndobe au samaki au ukitaka kujenga nyumba lazima ujue kujenga na ujue kubomoa. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Lakini leo naamua kwenda Tanga kama mbwai na iwe mbwai.
Mume wangu hapo ukiwa na maana gani?
Mimi Mapunda ni swaiba wangu, mzishi wangu, ni mtu mmoja ambaye amenifanyia majambo makubwa kutokana na familia yake na umaarufu wake. Kitu ambacho nataka kukifanya mimi Mnyangalio halisi, nataka kuibomoa ile nyumba ndogo ya Bwana Mapunda, alafu uitengeze nyumba mzuri ambayo inaweza kukufanyia wewe maendeleo.
Hebu subiri kwanza. Yaani wewe tena uende ukabomoa ile nyumba ndogo. Kimisingi gani?
Sadakta kabisa. Ili tutengeze kitu kizuri au tuwasaidie wale watoto, lazima kwanza tubomoe, alafu ndio tufanikiwe tujenge. Mapunda mimi ni swaiba wangu, siwezi kuwaacha watoto wanateseka, mimi nipo. Bila kubomoa ile nyumba kubwa hatuwezi kuijenga. Ndio maana nataka nikaiharibu ile ndoa ya upande wa kule, maanake nyumba ndogo nikavunje, nikaivuruge ile ndoa, ili Mapunda arudi kwa mkewe bi mkubwa.
Halafu na sababu ya kunishinda huu mji sio nyingine shemeji, ni njaa. Mimi naweza nikavumilia. Je, wale watoto wako wanaweza kuvumilia? Au nikiwaambia wale mimi sina hela watanielewa? Eh?
Maana hata hao wafanyakazi wa serikalini, labda wanajeshi tuseme, wakiwa vitani, wakikosa silaha watatumia hata ubavu wao, lakini wakikosa kula hakuna kitakachofanyika shemeji, hakuna. Sasa nitaendelea kupokea misaada mpaka lini? Eh? Watoto wana baba wana mama.
Ni kweli shemeji. Kwanza mimi nikusifu sana kwa sababu unapitia magumu, lakini pamoja na magumu yote unayopitia bado upo. Umekaa na familia yako. Ni wanawake wachache sana wanaweza kufanya hivyo, lakini wewe unafanya, upo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni pongezi. Kwa hiyo kuwa na moyo huo huo, amini ipo siku labda atabadilika ndugu yangu, sababu Mungu pia ana mipango yake. Wewe unaweza kaamka asubuhi, akaamka na kitu kingine, akarudi kama alivyokuwa zamani.
Ila shemeji, mimi kiukweli nampenda sana mume wangu, yaani nampenda sana tu, na roho inaniuma anapokuwa mbali na watoto wake. Yaani kuna muda nawaza nichukue panga nikamkatekate yule mwanamke, niende tu hata nikaozee jela, pengine maisha yangu huko yatakuwa na amani kuliko hapa ninavyoishi.
Shemeji, mimi sidhani kama hiyo ni wazo zuri, sababu mtu pekee ambaye amebaki hapa nyumbani na msaada pekee wa watoto ni wewe. Kwa hiyo tunaangalia wanakula nini, watalala vipi. Mzee wao ni kama unavyoona, haeleweki. Kwa hiyo utakapokuwepo kule, hawa watoto hali yao itazidi kuwa mbaya, tena mbaya zaidi ya hivyo unavyofikiria, kwa sababu tayari umeshaamua kuishi maisha haya. Kwa hiyo vumilia, mimi naamini ipo siku atabadilika. Hata mimi shemeji nitajitahidi sana kwa chochote nitakachokipata, tutakuwa tunagawana ili tu familia iweze kwenda chooni.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa, ila msituchoke.
Maneno mtu yatapika pale. Akija Mapunda kuyapata hayo maneno, yeye ndio atajua umuhimu wa kuwahudumia wanawe. Na nitatoa vitisho, nitamaliza pale midini, dini zote nitamaliza.
Kwa kweli. Yaani unajua mume wangu, mimi nilikuwa ninasikiaga tu kwamba watu wanarogwa. Lakini kwa huyu rafiki yako Mapunda karogwa. Yaani yule karogezewa haswa. Yule mwanamke anaonekana mbaya sana. Yaani kumfanya vile Mapunda mpaka anahesabu yake. Basi haya huyo mke wake, watoto. Mume wangu yule karogwa, sio bure, sio bure kwa kweli, yule karogwa. Karogwa swa.
Mimi nia na madhumuni niharibu kila kitu. Yeye Mapunda sasa kama anaamua kunipiga panga atanipiga mimi. Lakini bila kufanya hivyo hatuwezi kutengeneza na hatuwezi kuwaokoa wale watoto, tutawafanyaje? Lakini nikuhakikishie, lazima nyumba ndogo nitaiua. Na nikisha kuiua nyumba ndogo, yule lazima atakimbilia kwa mkewe. Atapoenda sasa, wale watoto watapata msaada. Wataenda shule kwa wakati, wataenda chuoni, na hawezi kurudi tena pale, kwa sababu mimi nishaiharibu ile nyumba ndogo.
Mapunda. Ila mume wangu mimi naomba kwa hili. Yaani hebu jaribu kulibeba na kulichukua. Umeelewa? Yaani kana kwamba ni la kwako. Yaani la kwetu li tatizo. Umeelewa? Hebu libebe, msaidie yule rafiki yako. Na si kwamba tu ni Mapunda. Hebu angalia na wale watoto. Wanateseka wale watoto, wamekosa nini? Ni roho ya niuma mume wangu. Yaani nikiangalia watoto natamani na mimi ningekuwa nao hapa sasa wanarukaruka. Leo mwenzangu anafanya vile.
Usiumie mke wangu. Mimi ndo maana nakupenda sana. Huwa mara nyingi una busara na unanifundisha vitu vingi pamoja na uzee wangu. Mimi nipo tayari kujitolea mwanga, na ndio maana nikakwambia nimerudi Tanga. Wana msemo mkubwa sana, ipo siku atakaa na atajielewa.
Haya, tuombe kwa Mungu. Tuombe tu. Lakini naomba ulifanye hilo swala.
Karibuni wageni wangu.
Asante. Najua unanifahamu vizuri tu, ila acha nijitambulishe tena. Mimi ni mke wake na Mapunda, na lengo langu ama dhamira yangu ya mimi kufika hapa, nataka unisaidie wewe kama mwanamke mwenzangu. Maji yamenifika hapa, siwezi kufanya kitu chochote.
yamenifika ukingoni. Unaiona hii familia hapa? Hii familia inaishi kwa kujitegemea yenyewe, na ingali baba yao yupo. Yule ni baba wa familia hii ambayo unaiona hapa. Yaani mume wangu sasa hivi imekuwa akifika nyumbani ni kubadilisha nguo na kuondoka. So wakujua watoto wamelalaje, watoto wameshindaje, watoto wamekula nini. Yote haya Sama ni wewe. Hebu niambie, umempa kitu gani mume wangu kiasi kwamba anashindwa hata kutusaidia sisi kwenye swala hata la kula tu?
Kwanza pole sana dadangu kwa hayo unayopitia, maana yake inahitaji moyo pia kuyavumilia. Lakini cha pili, unajua riziki ya mtu ipo kwa mtu, eh? Hilo nalifahamu, na mimi naamini riziki yangu mimi ipo kwa Mapunda. Unajua kwa nini? Mimi hakuna hata siku moja niliyomwita Mapunda, na sijawahi kumkataza kuja kuwahudumia hao watoto wake. Hata siku hii ni yeye mwenyewe na matakwa yake. Alafu kingine dadangu, mimi ni mwanamke, nahitaji stara kama uliokuwa nayo wewe, kuitwa mke wa mtu, kuwekwa ndani. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwa Mapunda ndo riziki yangu.
Bwana Kapu,
Naam,
yaani ndugu yangu, kuto kuonana siku mbili tatu tu tayari kitambi kinachomoza. Namna kwengine hiyo ni ngalambe kichanga unju kisiju pwani hiyo.
ni kweli. Unajua wewe unaweza kuwa mtabiri. Kichangaunju mimi pale ndo kwa mama na baba. Lazima, sina ujanja, nikitembea lazima nifike mji ule. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Nikikutana na wewe kuna vitu ambavyo unanipa wanarizika kabisa kuliko ni watoto wote mtaani hapa.
Sawa. Ah, watakueleza nini wajinga wajinga hawa, wasiojituma, wasiopenda kazi, wa nini?
Lakini Swaiba, kuna jambo nataka nikuulize, kwa sababu ni Swaiba wangu, rafiki yangu, jirani yangu, lazima kuna vitu vingine tuelekezane. Kuna vitu vingine vina haki ya kukuuliza au mimi nitambue. Katika maisha yetu tunaoishi sisi binadamu, watu ambao tuna familia, hivyo mfano unaishi na mkeo, umeoa kwa ndoa kwa shangwe na vigelegele, si natakiwa umhudumie huyo mwanamke?
Bwana Kapu, unapooa mke, majukumu yote yanayobakia ya kumhudumia mke yako chini yako, kujua mkewe atakula nini, atavaa nini. Hayo ndio majukumu ya mume, kwa sababu ukishindwa kufanya hivyo, sawa sawa umemkaribisha mwizi. Unashangaa baadaye mkeo hanachepuka. Kwa maana ukishindwa kumtunza mkeo kwa namna yoyote, watakusaidia wenzio. Sasa hapo kwenye kukusaidia, wewe utasema unaibiwa, mke wangu malaya, mke wangu hajiheshimu. Kumbe wewe ndo chanzo cha yote, kwa sababu kuna huduma hazipati.
Mimi ndio wanajisikia furaha sana nikikutana na wewe, na hawa watoto wadogo wadogo hawa nikikutana nao hawana mipango ya kuniambia.
Wewe unafikiri atanisaidia nini? Ndio maana nikikutana na wewe tunazungumza, tunaelewana wenyewe.
Sawa sawa, lakini tuchukulie mfano katika kijiji chetu hapa tulipo, kama una shida kula kuku nzuri, utulie na familia yako, ule vizuri, ufurahi, unaweza kupata shilingi ngapi?
Umegusa vitu vyangu hivyo. Kwa kuku sasa hivi. Kwa mimi niliyezoea kuku ama ninayependa kuku, bwana, kuna kuku wa bei tofauti tofauti. Maana nilikuwa natafuta hapa nione hata kijikuku niweze kukuonesha kidogo, lakini vikuku vyenyewe vinapita mbalimbali kule. Lakini najua kuanzia shilingi 10,000, 20,000, 25, 30. Huyo wa shilingi 30,000 baba ukimpata na familia yako amekaa mezani pale, paja kama mbuni. Familia inafurahi, inasema baba huyu anajituma. Anapenda familia iweze kula uloda.
Ninachokuahidi kitu kimoja tu, nitamsisitiza awahudumie hao watoto wake, ila kwenye swala la wewe na yeye tumwachie mwenyewe mume wetu. We mume wako Na mimi mume wangu mtarajiwa.
Yaani unasema hata bila ya aibu, hilo swala tumwachie mume wetu Mapunda? Amesha kuoa kumbe? Au ni bado tu unanifanyia tu visa ili nikate tamaa? Mimi nateseka na kinachoniumiza mimi ni hawa watoto. Hebu imagine mimi ningekuwa wewe, ungeweza kupambana kama mimi ninavyopambana? Au leo kesho umesikia mimi nimeondoka kwenye hii dunia kwa sababu yako wewe, utajisikiaje? Na nikaacha watoto wangu wadogo kama hivi. Ungekuwa basi hata mstaarabu. Eh? Mbona hilo swala ni la kawaida tu wanaume kuwa na wanawake wawili wawili? Lakini huwa watu hawaishi hivi. Hautuishi ili mmoja kufaidika mwingine kuumia. Sio hivyo. Mimi naumia, mimi nazalilika, napewa misaada na majirani wakati mume wangu yupo kwako. Hebu fanya basi unisaidie kama binadamu mwenzio tu ambaye unaweza kukutana naye njiani akahitaji msaada na ukamsaidia. Nisaidie watoto wangu wapate kumuona hata baba yao, warudishe furaha yao ya zamani.
Nisikilize. Kukuahidi kama mimi nitaachana na Mapunda, hilo swala haliwezekani. Ila kwenye swala la kuhusu hawa watoto nitamsisitiza. Akiweza sawa, akishindwa hiyo ni juu yake. Lakini kukuahidi kama nitaachana naye, hilo swala litoe kwenye mawazo yako. Kila mtu na riziki yake dada.
Sawa. Unanichekea? Kwa unaona umenikomoa, si ndio? Sidhani hata kama Mungu anafurahia hicho unachokifanya. Hiyo sio stara. Na sidhani kama utaolewa kwa staili hiyo. Tuondoke.
Mbona kama nimekuchoma?
Ah, umetumwa.
Wewe mimi nikikutana naye wanajisikia raha na burudani.
Ndio.
Lakini tuchukulie mkeo wa ndoa umemuoa na shangwe na vigelegele, umempa shilingi 1000 atafute wali, kuku, inakuwaje?
Wewe Kapu umetumwa. Kapu wewe unanichokoza. Huu unafiki. Ina maana kumbe ulianzia mbali huko. Kwa hiyo kumbe Kapu huku kote ulikuwa unazunguka. Tayari kumbe ulishaonana na mke wangu, alishakudanganya vya kukudanganya kwamba kukuonesha mimi nina roho mbaya. Ndio maana yake. Haiwezekani ugusie swala hilo wakati yeye kila siku ndo anakuwa swala lake analizungumzia. Wewe umelipataje? Tangu mwanzo nilikuwa najaribu kutafakari, nikasema wewe ni mnazi mnazi. Sijawahi kusikia Kapu hata siku moja ukazungumzia swala la kula, swala la kumtunza mke. Huo ni umbea. Ukisikia mtoto wa kiume mnafiki na mbea ni wewe Kapu. Mimi nikwambie ukweli. Maswala ya mke wangu yanabaki kuwa ya mke wangu na mimi. Sasa nisikilize kitu kimoja. Wewe mwanaume ulivyooa ulioa na watu wako, na mimi mwanaume nilivyooa nilioa na watu wangu. Kuanzia sasa hivi wewe heshimu ndoa yako na mimi niheshimu ndoa yangu. Mimi nikwambie kitu kimoja, mke wangu hapendi kujiongeza. Hilo ndo tatizo kubwa linalomsababisha mimi naye tunagombana. Nikwambie sio tatizo, si buku wala 2000. Mwanamke mwenye heshima zake anatakiwa hajiongeze, hajue namna gani anaweza kuihudumia familia yake. Huyo ndo mwanamke mzuri ambaye anafaa kuishi kwenye ndoa. Mbwa wewe.
Mapunda.
Nenda bwana, unaniambiaje masuala ya familia yangu? Wewe unifundishe kutunza, unanifundisha na kazi. Nishaikuja hata siku moja nikwambia nipe unga nikale na familia yangu. Kapo wewe mnafiki siku hizi rafiki yangu, nikwambia wewe mnafiki. Mbwa nimekugundua.
Huo ni upumbavu.
Toka hapa bwana wewe. Eti unaniambia mbali kuku shingapi, kumbe una shida ya kutaka kunitia aibu tu.
Hivi wewe mpumbavu eh? Kila siku mimi namueleza. Maisha sio hayo, shilingi 1000 unamwachia mkeo, unataka kula mchele kuku. Wewe nani? Usi mpumbavu tu. Maluni we, filauni we, kwenda pwani we.
Haya niambie za huko Waje ulivyoenda huko?
Yaani naona kama ndo nimeenda kuyaharibu kila kitu.
Mimi hapa bado sijakuelewa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ulienda kule mwanamke na ukafanya kilichokupeleka, lakini mambo ni yale yale.
Yaani ndo nimeenda kuchochea mimi mpaka najuta kweli. Pengine nisingeenda labda hali ingekuwa nzuri.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, kuna wakati inabidi hizi sheria zilizowekwa hizi tuzivunje ili tutengeneze sheria zetu. Na kuvuja kwa pakacha nafuu kwa mchukuzi. Mimi naona huu ustaarabu sasa inabidi ifike mahala iwe mwisho. Sio, unanielewa hapo? Yaani sasa hivi inabidi zile habari za kwenda oh mume wangu sijui hizo ziache. Umeelewa? Yaani yule inabidi tumtafutie njia. Yaani tunamfanya kitu kiasi kwamba hapa kijijini anapoona padogo.
Hebu nisaidie Aisha. Maana mimi naona sasa akili inanivuruga na hata sijui hivi tutafanya nini hasa kumkomesha.
Sasa nikwambie, yule cha kumfanya kipo, tena sio kipo tu, yaani vipo. Tukifanya hiki kikigoma tunafanya hiki. Yaani tunamtia mshamsha tafarani, yani yule pale hapa kijijini hakai. Alafu kumbe mimi bado hajapata habari zangu. Hajanijua bado eh?
Ila hajazipata.
Hajazipata. Sasa niachie mimi. Changamka. Nani alikwambia mume anadaiwa kwa staili hiyo? Yaani hapa jino kwa jino, sawa? Kama ni moto ni moto tu.